Karibu Bachuba Online TV. Leo ni siku nyingine tena tumekuja na makala mpya ambayo tutazungumzia mambo mengi sana hususan masuala ya kijamii. Kwa hiyo karibu sana. Kuna mwenzangu hapa.
Naitwa ndugu Moses, ni maarufu kwa jina la Moze. Ndugu Ibrahim, najua wewe ni mtaalamu wa mambo ya afya kidogo.
Kweli ni kweli.
Leo nataka tushare mawazo, maana nikipita mjini huku nasikia vijana wanazungumzia mambo ya alkasusi, wanazungumzia mambo ya pweza, sijui kifurushi.
Aha. Ni kweli ni kweli. Wewe
Lakini kipindi mimi nakuwa haya mambo ya kuwepo. Kwa nini yanakuja sasa hivi kwa kipindi hiki? Tatizo ni nini? Labda unaweza kuelezea watazamaji wetu, hata mimi mwenyewe kwa sababu natakiwa nijifunze kwamba haya mambo kwa nini sasa hivi ndio yamekuwa
ni kweli. Yamekuwa yameshika kasi sana.
yameshika kasi sana.
Sasa haya mambo yameshika kasi kutokana na ulimwengu wenyewe saizi unavyoenda, afu na dao au vijana wa saizi walivyo, tunaweza kusema. Umeona? Ndio maana ili swala la kusema hizo alkasusi, ukija pweza, sijui kifurushi, yani hayo mambo yote yamekuja yameshika kasi saizi, lakini kuna vitu ambavyo vinapotosha tuseme. Kuna vitu ambavyo vinapotosha kwa sababu hiyo alkasusi kama alkasusi tukizungumzia mchanganyiko wake kadri linavyozungumziwa ni mchanganyiko wa kawaida, sio wa kusema kwamba sio wa kusema mchanganyiko wa kusema ulete matokeo hayo ambayo vijana wanataka. Maana vijana wanajua wanaisupalishia sana hiyo alkasusi pweza, kuna matokeo au vitu wanavyovitaka kwenye hivyo vitu. Umeona?
Sawa sawa.
Sasa yani vitu ambavyo vinaandaa hiyo kama alkasusi sio kweli ni vyenye matokeo hayo ya kasi hivyo ambayo vijana wanashupalia sana.
Kwa hiyo kuna nini hapo? Yaani hapo nataka tueleze kwa nini. Kwa mfano mimi kwa experience yangu ndogo tu niliwahi kwenda sehemu, sitaki kuitaja jina kwa sababu za mambo ya kibiashara, biashara ya watu.
Ndio. Ndio. Ni biashara ya watu ni kweli, ni kweli.
Akwambia hii ukipiga sasa hivi au ukitumia sasa hivi hii product, yani hapo hapo mambo yako yanakuwa vizuri. Sasa kwa yale mambo ya vijana.
Sasa
Yani kwa nini na take action haraka haraka hivyo yani?
afu ni kitu cha asili. Sasa hapo swala zima ndio maana nilisema kuna vitu ambavyo vipo sio sahihi, lakini vinawekewa jina kama kitu fulani, lakini nyuma ya kitu hicho kuna kitu kingine. Kwa sababu tukizungumzia ukweli wa vitu vya asili au nyongeza ya mwili, maana ukizungumzia kama huyo pweza, pweza ana calcium ya kutosha nyingi. Umeona? Ukija kwenye hiyo alkasusi kuna mdalasini, kuna tangawizi, kuna kahawa. Umeona? Hivyo vyote vina effect yake, lakini effect sio hiyo ambayo wanaipata vijana kwa haraka namna hiyo. Umeshaona? Sasa ukizungumzia hivi ambavyo vinakuwa nyongeza ya mwili, waga kufanya kwake kazi havichukui haraka hivyo, yani kwamba umefanya sasa hivi na sasa hivi kama chemical reaction, yani muda huo huo na matokeo kapata muda huo huo. Unaona? Sasa kuna kuwa na vitu maana yake nyuma ya panzia vinaongezewa humo ndani ya hivyo vitu. Umeona? Kwa sababu ukichukua hivyo vitu ambavyo vinaunda hiyo alkasusi, ukitengeneza nyumbani kwako huwezi kupata effect hiyo. Na huo ndio ukweli nakuhakikishia.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho kinatokea hapa, kuna ujanja au kuna vitu ambavyo vinafanyika tofauti.
Okay. Tuachane na hilo. Sasa wewe unavyofikiria kwa sababu ni mtaalamu wa mambo ya afya. Kuna madhara yanakuwepo baada ya watu hawa kutumia hivi vitu, yani kwamba kila unapotaka, kwa mfano kwa wale ambao tuna familia, kila unapotaka
Utumie alkasusi.
kufurahia labda familia yako ama ile ndoa yako, lazima uwe na booster. Hata kwa vijana tunaona kwamba je, vijana wengi hawajaingia kwenye ndoa lakini wanatumia vipi akiingia kwenye ndoa ama kwa baadaye sasa?
Aha. Wanatumia hivyo. Vipi sasa wakiingia kwenye ndoa? Ni kweli. Itakuwa vipi?
Je, kuna effect ambazo baadaye zinaweza kutokea ama tu ni kawaida tu kama tunavyoona?
Madhara yapo na madhara ni makubwa. Madhara hapo ni makubwa kwa sababu mwili wa binadamu unakuwa unategemea mazingira, unabadilika kutokana na mazingira. Kwa hiyo sasa, kwa sababu vile vitu vingekuwa ni vinatumika kiasili hivyo hivyo, basi vingekuwa vinakujenga. Mwisho wa siku, hata siku usipotumia ilikuwa ina haja kuboost. Na huo ndio ukweli wa nyongeza ya mwili ya asili yoyote, kwa sababu haifanyi kazi mara moja. Ukiendelea kutumia kama hiyo pweza, maana yake ukiendelea kutumia itakujenga endelevu, hata siku usipotumia utaishi vile vile. Ila ukiona kitu unatumia, usipotumia unahitaji tena ili ufanye kile kitu ambacho unataka kukifanya.
Unakuwa addicted, wanasema unakuwa addicted.
Kwa hiyo kitu hicho cha asili hakina addicted.
Okay.
Hususani kwenye afya ya mwili hakuna addicted. Ukiona kuna addicted kuna tatizo kubwa sana, kwa sababu mwisho wa siku ukikikosa ndio utashindwa kufanya vitu vyako. Na hayo ni madhara. Na hayo madhara yanatokana na nini? Kwamba mwisho wa siku yanaua ule uhalisia wako.
Ndio maana hata hiyo uhalisia wako unaupoteza kwa sababu gani?
Unapoteza ule uhalisia.
Hata hiyo ukizungumzia alkasusi. Leo ukinywa kikombe kimoja utapata effect ile ambayo ndio alkasusi yenyewe wanaoisema.
Okay.
Umeona? Kesho utatumia tena kimoja utapata, kesho kutwa kimoja kitafanya kazi. Unaona hayo madhara sasa.
Okay.
Utahitaji kuongeza sasa ki. Akati chakula hakina hivyo, kama ukila unashibaga kiwango kadhaa, unafanya mambo mengine, ndio ilibidi hivyo.
Lakini na haya mambo sana sana yako mijini. Unajua huko vijijini kama unavyoona vijiji vyetu hivi.
Ni kweli.
Haya mambo hayapo. Vijana wako very strong, yani wana nguvu wala hawahitaji booster.
Wako wana nguvu sana.
Lakini mjini sijui ni kwa sababu gani, labda mazingira vijana wanakuwa busy sana na kazi na nini.
Wahitaji booster. Hiyo na yenyewe inachangia, hiyo na yenyewe inachangia, inachangia.
Labda huko vijijini vijana wengi wanakuta amerelax kidogo,
Unakuta amerelax akitoka shambani, hata shambani kule kule anakula vizuri.
anakula vizuri.
Yaani sio kama anakula vizuri kama insachi vizuri, ni kwamba anakula vitu vya kiasili moja kwa moja.
Yaani anakula virutubisho. Maana tukisema vizuri, maana unaweza kula vizuri ukala kuku broiler ambaye hana virutubisho na kula tena madawa.
Ehe. Ehe. Umeona? Unakula kuku mtoto. Kuku mtoto afu
Kwa hiyo usitegemee kama utapata vile virutubisho. Kwa hiyo watu walioko nadhani vijijini bado wanaonekana kwamba angalau
ehe. Yani unajua swala lipo hivi kwamba vile virutubisho vimejengeka kwamba ni anaendelea kutumia. Kwa hiyo yani mwili unakuwa umeshavipokea na vipo.
na vipo sawa.
Ehe. Sasa mjini wewe virutubisho unakula leo, unataka leo hii virutubisho vifanye kazi mwilini. Yani ule matunda leo upate faida ya matunda leo.
Kwa hiyo ni ngumu.
Yani waga lazima ichukue muda, yani kitu chochote lazima kichukue muda. Kama uwe na mazoea, ndio maana wanakuwa na shauri iwe ni tabia yako. Kama kula matunda, kufanya mazoezi, iwe ni tabia yako, yani ratiba yako unaitega kwa siku kwamba ikifika muda fulani nitatumia dakika 30 kufanya mazoezi. Yani iwe kila siku.
Sio leo tu kwa sababu unasikia jambo fulani
Ndio maana sasa na hawa watu wanaotengeneza vitu ndio maana wamejua kwamba watu wanataka matokeo ya haraka.
unarudia.
Kwa hiyo wanaongeza vitu ambavyo sio sahihi.
Okay.
Na ni madhara makubwa sana yanatokana na hivyo vitu.
Okay, mimi nikushukuru sana kwa maelezo yako mazuri. Umetufungua. Unajua vijana wengi sisi ndo taifa la leo. Maana kwa zamani walikuwa wanatuambia taifa la kesho.
Ni kweli.
Kwa hiyo ni taifa la leo ambao tunatakiwa tujiingize zaidi katika masuala ya kiuchumi na kimaendeleo.
Ni kweli.
Mimi nikushukuru kwa muda wako.
Ni kweli. Nashukuru sana.
Asante sana. Hii ni Bachuba Online TV. Asante sana.
Ndio, ndio.